Kwamba wenyewe alikuwa gani mdhamini wangu, alafu kwa majina mimi naitwa Noise Korea, alafu wenyewe mimi ni kwamba ni mbajo wangu.
Anza kwa majina, anza kwa majina.
Ni kwamba mimi nilikuwa nasikilizaga naye Gaza. Yaani kwa Gaza ni ghetto.
Gaza ndo nini?
Mimi nilikuwa nasikilizaga naye ghetto kwangu kabisa, ni hata ukienda Gaza kwangu ukicheki mapigo yenyewe, yaani ukifungua tu hivi mlango ni kwamba unakutana na mazaga yake, kiatu nini nini kila ki. Sawa bana. Kwa hiyo mimi yani nimekuja kumzika nyoyo chali yangu, sione kwamba nimechafuka hivi ni gani. Mimi nimechafuka kwa sababu wenyewe ni mbajo langu ambao namuelewa kwenye harakati na yana ni ile ndio ilivyo tu. Sasa mimi nitamkumbuka kwa sababu wenyewe alikuwa ni mkazi wangu wenyewe mbaya kabisa.
Gaza ndo nini?
Alikuwa ni mwanaharakati wangu, mimi namkubali kwenye show na mimi ananikubali kwenye show. Yaani show ni kwamba ni kazi tu kazi. Mimi namkubali kwenye kazi na yeye ananikubali kwenye kazi. Ni kwamba ni mbajo langu yani.
Yaani bajo ndo nini?
Yaani mbajo ni kwamba ni msilangu wa damu.
Okay. Na sababu ya kifo chake ni nini?
Sababu ya kifo chake nyewe jomba langu mimi nikiangalia nyewe ni kwamba ni mchizi wangu ambao nimeachana naye masaa kidogo iliyopita. Yaani nilikuwa naye saa 7 ya usiku huwezi ami. Alafu dakika za kuhesabu naambiwa msela amevuta. Yaani kwamba nyewe ilikuwa ni fezia kweli yenyewe.
Ni ajali au kuumwa?
Ni ajali tu, ni ajali za rodi rodi, yani msela ni amemjaza yani pasipo ni kweli. Msela ni yani mjomba amemjazia na ndinga yani. Yani ilikuwa ni kweli.
Yaani kumjazia na ndinga ndo nini?
Yaani kwamba ni amemletea ndinga ni amemgonga alafu yeye hajataka kuelewa akaendelea kumburuza yani. Kwamba mimi yenyewe inaniuma ni chule tu ninao hapa hivi.
Yaani shule ndo nini?
Yaani chule ni kwamba ni mauchule ambao ni kwamba ni chali yangu ambao nikimkumbuka ni bloody. Nimegusanisha show mingi ambao ni kwamba mimi inaniweka yani nyomi mimi nikae nikimuwaza tu.
Yaani ukisema show nyingi unamaanisha nini?
Yaani show mingi ni kwamba ni mimi nikisema show mingi, yaani kwamba ni chali wangu ambao mimi show zangu anaelewa ni yani siri zangu anaelewa na mimi naelewa za kwa sababu ni chule tu.
Okay.
Kwa nini mkazika na mikono sasa?
Kuzika na mikono tu ndio kitu ambacho kwa sababu wenyewe ni chalia ni kwamba ni alikuwa ni mwanaharakati kama hivi.
Kuzika mtu kwa mikono inamaanisha nini?
Kuzika na mikono ni kwamba tu ni kwamba kama mtu unamkubali yenyewe ndio kwamba ndio hivyo yani.
Tunaona leo wamewadhibiti kwamba chakula kimeliwa kanisani. Hili
Chakula ni kwamba yenyewe amefanya mapema, lakini mimi uweze mimi sijabonya hata. Mimi sijabonya kwa jina la Mungu.
kwa nini sasa hujabonya?
Sijabonya kwa sababu wenyewe nikiangalia yenyewe ananipa liko, alafu sasa wewe nimetoka kumpimia mselangu. Yaani kwamba ni mbaya tu.
Kwa hiyo sasa msela mtamkumbukaje nyinyi washikaji?
Msela mimi kama mimi nyo nitamkumbuka kwa mambo mengi mbaya.
Kama
Yaani mimi nikikwambia mwenye jomba langu, yaani mimi msela nimekutana naye kwenye show mingi, alafu sio tu kwenye show, ni harakati. Alafu mimi ananikubali mimi ni mdudu wake wa kazi. Na mimi namkubali ni chali wangu wa kazi.
okay.
Yaani nyoke kicheke nyo muna ile pale rara yangu wenyewe.
Rara ndo nini?
Rara ni bike. Ile pale bike yangu kicheke nyo picha mni gani kwamba ni hawa hapa.
Na jamaa anaonekana kazikwa na watu wengi, alikuwa anaishije na watu.
Che. Jamaa amezikwa na watu wangi, maana nyo alikuwa nyo ni mkora yani.
Mkora ndo nini?
Yaani mkora maana ni kwani yani anaishi na wadudu vizuri yani.
Wadudu ndo nini?
Wadudu maana ni masela zake.
Kwa hiyo ndo maana amezikwa na watu wengi.
Ndio maana amezikwa na wadudu shazi yenyewe ni ukicheki yenyewe ni kwamba mimi nyo inaniuma, lakini ni kwamba ni mbaya tu wenyewe. Ndio ilivyo tu jomba langu.
Kwa hiyo watu wa ghetto mtamkumbukaje watu wa ghetto?
Watu wa ghetto kama mimi yenyewe ukiangalia hata kwenye phone yangu, mimi yenyewe nilikuwa tuko naye tumekaa ghetto, niko na nyoka yangu mmoja hivi tunarusha ugali kubwa.
Kurusha ugali kubwa ndo nini?
Chi ugali kubwa yenyewe ni mbaya tu mbajo. Ilikuwa ni fezea hiyo siku yenyewe yani yenyewe. Ukiangalia. Hata ukicheki yenyewe kwenye ma smartphone nini yenyewe ni kwamba hapo ni mbajo ambao alikuwa ni hawa hapo. Amekaa na chozi langu hapo, yeye amekaa hapo alafu amevua shati.
Chozi lako ndo nini?
Chozi langu yani kuna chali mmoja yuko pale Bomani. Yaani kwamba ni chozi ambaye alikuwa anamuele. Kwa hiyo tukawa tumemkatia jina anaitwa Chozi. Yaani kwa ni mbaya tu yani nikifikiria ni chali wangu yani wa mambo mingi.
Na alikuwa anajishughulisha na nini chali yako?
Na ule chali yangu alikuwa anajishughulisha kwenye mambo ya rara.
Rara ndo nini?
Rara ni bike.
Alikuwa anaendesha anafanyaje?
Alikuwa anaendesha bike. Asiani mimi nikimkumbuka.
Jina lake maarufu alikuwa anaitwa nani? Jina lake.
Kwa jina lake maarufu alikuwa anaitwa Mjukuu.
Kwa nini mjukuu?
Mjukuu kwa sababu wenyewe alikuwa ni mjukuu wa babu, kwao ni mboga, alafu wenyewe ni kwamba ni mtoto ambao alikuwa amejikubali na wauni.
Ah, kwa kulikuwa kuna uwezo hivi.
Kwao ni kwamba ni mambo safi, sema ndio hivyo tu. Alikuwa amejichanganya na wadudu ngaa.
Wadudu ngano nini?
Wadudu ni shazi, yani wadudu ni hivi, yani mane machali zake wengi.
Ndo wadudu. Okay. Kwa hiyo jala msosi na kwa.
Asiacha tu yani. Yaani mimi yenyewe kama ni mimi, yani mimi kama mimi nimempimia hivi pale kwenye jeneza lake. Alafu sijala diko, yani nimepewa diko nikashindwa kula. Kwa sababu nini nikiangalia nyumba juu chini. Napewaje diko alafu yenyewe ni kwamba ni mbajo ambao nimemzoea. Anakaa hapo kwenye bench na mimi niko.
Wanasema kwamba diko lingepikiwa nyumbani mngesepa nalo.
Diko ingekuwa yenyewe ni kule bomani yenyewe ningekuwa ni mambo safi kwa sababu wenyewe mdudu wenyewe alishaniambiaga. Yaani kwamba wenyewe yani ukicheke yenyewe kwenye familia yenyewe sijui ni gani. Mimi nitazikwaga bomani lakini ndio hii. Sema ndio hivyo tu hajazikwa kwa sababu sasa hivi si hamna wa kusema. Ndio ilivyo tu mjomba.
Heshima tu nini ile ni gani wazee wanatudharau. Sio kwamba ni vipi yenyewe. Si yenyewe ni mashetu no hadi mamsikiti yenyewe hapo hivi town. Sio kwamba tueleweki, tunaeleweka. Sema wazee wanatukoraptia na wao wachungaji. Huyu mchungaji anasema sisi tutakufa kama konokono, yeye ni nani aisee? Si atuletea maomu, si nyinyi mauni nyuma nao ni tumewazika wao ni wangapi brother tulikuwa na wewe. Wauni wa kutosha. Kwa hiyo asilete fezea bwana. Mchungaji atatue mambo kama ingewezekana achinje hata dume kwa ajili ya hilo swala. Sija kazingua. Maana yenyewe angekuwa ni gani yenyewe hapa tungeweza tukamweka chini. Si yenyewe ni wanaume ni gani yenyewe tunaelewa. Huyo mchungaji angetakiwa tu yenyewe sadaka wakuu hapa yenyewe wakuu wale bata kuzidi. So mambo ya kuuliza yenyewe mchungaji yenyewe ni shwari, ni atuletaje mambo tunakufa kama konokono, sisi ni konokono aisee. Huyo mchungaji atakuwa ni gani? Kama ametusameni ni gani? Ingetakiwa yenyewe angeleta fezea ya ng'ombe ni gani hapo tule yenyewe bata hata supu moja ya rasta. Asija kaleta fezea aisee.
Lakini ameombea radhi kwa Mwenyezi Mungu.
Ametuombea radhi lakini kabla hapo angetuombea siku hiyo hiyo angefanya maelekezo. Sio kwamba yenyewe kwa ajili ya wauni wetu na wanago yenyewe kila siku yenyewe tumezika wauni wangapi yenyewe hapa gani? Wauni wa kuzidi. Kwa hiyo mchungaji aache fezea aisee.
Leo hamjazika na mikono.
Hatuwezi leo tu, yani leo ni rasta tumemzika kwa heshima yani inaeleweka. Huyu ni rasta ni maelekezo inaeleweka. Wauni wametulia, wamekula mashadao ya kuzidi, magomba ya kuzidi, magongo ya jero manini. Pombe zetu hizo za jero jero inatutosha. Si yenyewe ni wao tumemzika muone wetu kwa heshima, hatutaki fezea. Ndio maana tunataka wachungaji tuone ni wabaya. Si yenyewe ni wakuu ambao tunaeleweka. Imani ambayo tunao wao hawana, yenyewe hao ni washamba tu wenyewe. Si yenyewe tunaeleweka, si yenyewe ni wakuu. Tunamiliki, tujasoma lakini Yesu tukashika Biblia tukasoma mbele yao. Wasituletee fezea bana. Sisi tumeshia chekechea, hatuna fezea. Tunaskuligi tu juu mjomba wangu, asilete fezea. Wenyewe waune wenyewe wamedanja, waune wenyewe wanakufa kifo za hatari yenyewe kugongwa na mabaiki mafezea yenyewe si hatari mjomba wangu. Mchungaji aache hiyo fezea bana. Ingemkuta
Leo mnamkumbuka Rasta kwa yapi?
leo rasta tunamkumbuka maana nye rasta yenyewe anaga fezea wote. Rasta yenyewe ni rasta anaga mambo mengi. Tunamuelewa yenyewe kaburi yake yenyewe ni nini gani imechili hapa, hatuna maelekezo mengi. Tunasubiria watu wamalize tusepe. Kama yenyewe ni gani yenyewe naeleweka.
Jamaa alikufa kwa sababu gani?
Jamaa ajali tu abaiki mjomba wangu amegongwa tu huko mbele yenyewe hatuelewi. Yenyewe walomgonga yenyewe hatujamuona, tungeonyesha yenyewe leo tungemla bila maji. Sio kwamba ni fezea. Ni mbaya tu. Hukuzi angejua ngumi jabali teke ukuta. Angechoka kwa baba yake. Sio kwamba nyewe tunamuwaza, angeonekana yenyewe hapa tumuelekeze kwanza maelekezo moja ni kwamba wauni wachuga ni mbaya tu. Mablaki weusi hatunaga mbaya. Wasilete fezea bana, huyo mchungaji aache fezea. Si nyewe ni wachungaji na kwamba tuende kanisani yenyewe yenyewe leo yenyewe hivi. Maredio yenyewe tunao, sio kwamba tunakudaga yenyewe mangoma. Si yenyewe ni marasta. Naomba yenyewe kibarakashie yangu mjomba wangu. Naomba nao kibarakashie mjomba wangu. Leta kibarakashie ndio bana. Wewe ndio mbuya njoo ongea na mic ya hiyo.
Barakashe iko mfukoni kaka.
Nimeweka mfukoni. Mbona sasa mjomba wangu? Kwani hii ni mawazo ya msiba, sio kwamba ni gani. Si yenyewe ni marasta tumenyoaga. Ni kwamba tu ni fezea kwa wachungaji waache fezea bana. Si yenyewe rasta imemwacha la mama na watoto wawili, yenyewe ni baridi tunaishi nao. Ni mbaya tu wajomba.
Lakini vijana wengi wa huku sana wamekuwa wakikimbiza pikipiki kwa kasi.
Sio kwamba anakimbiza mjomba, unakuta ni kuwahi mariziki yenyewe, unakuta yenyewe ni fezea tajiri yenyewe analeta fezea, hujamlipa hela yenyewe wiki mbili yenyewe ni gani? Ngoja huyu jamani mletee fezea ilete hela yangu chapu. Ndio maana tunapambana, sio kwamba tunakimbiza bike, ni kuwahi wateja yenyewe ni mbaya tu yenyewe. Kwa hiyo wakuu asilete fezea, wakuu wa mabasi yenyewe ni gani tungempata leo?
Aise hata juta yenyewe ni fezea, mwambie tu aache mambo ya kishamba. Nyokuzi yenyewe takuwa tuoneshwe yenyewe leo hapa hivi. Wazee yenyewe wamekaa na mahuzuni yao yenyewe, rasta yenyewe amechili hapa yenyewe. Mi yenyewe naitwa Collins yenyewe, mi yenyewe ni mdudu wa hatari.
Abdalla kichwa wazi mwenye tundu utosini ambao ni ndonga, au sio? Yaani unajua nini? Kweli tunapoteza machalia hamna noma, lakini inauma kinyama, au sio? Inauma kinyama kupoteza machali kuanzia miaka 20 ngapi? Ukiangalia sasa hivi machali wanaodanja miaka kuanzia 30 kushuka chini, lakini wazee hawafi, sijui hata ni wameweka nini, au sio?
Waambie wazee wapi?
Lakini sikiliza basi, sikiliza. Sisi wao kwamba tunapenda kudanja. Sikiliza, sisi kwamba tunapenda kudanja. Hatupendi kudanja. Ila unajua ni nini? Ni maisha ambayo kila mtu anatafuta riziki ambayo na maana urasta ilikuwa anatafuta riziki yake kuwatoa nini familia yake kwenye matati. Lakini Mungu si amemchukua, hamna shida, tutakutanaga huko.
Bodaboda wengi, mabasi, magari makubwa mara nyingi wamekuwa wakidharau sana bodaboda.
Iko wazi mjomba wangu hiyo.
Hii ikoje?
Hiyo iko wazi. Unajua sababu gani? Wale si wanapulizwa na upepo, au sio? Wauni ndo wanapo anajikuta ni mamaina, alafu kumbe waambie kula kulamba lamba kuishi kunenepa kuna
Anaendesha wanaume
Kunilipa ni mpango.
ni mpango wa Mungu. Mimi sina la kuongea. Sina la kuongea zai. Lakini Mungu ampumzishe mahali pema peponi urasta.
Mchungaji amewaombea leo, ehe. Imekuwaje?
Mchungaji ametuombea, unajua sababu gani? Tumemzika ule mdudu na mikono kutokana na nini? Hatujapenda hivyo, ni heshima ya kirasta. Au siwe? Kwamba hata ili watu tumeona tukitumia silaha kumzika ule msela haisaidii kitu wowote. Inabidi tutumie mikono.
Imekuwaje leo hamjatumia mikono?
Leo hatujatumia mikono kwa sababu gani? Ni rasta. Au siwe?
anaheshima mchungaji
Anaheshima mchungaji, na mchungaji ameomba pale, ameomba kabisa, ameombea vijana.
vijana.
Akaachia kila kitu. Ameachia moyo umedondoka chini. Amebaki na roho tu.
Kama kanisa hatufurahishwi na vitendo vya hawa vijana katika misiba, na kwa kuwa Mungu ametupa hekima na ufahamu kupita hao vijana, tunatafuta njia za kuwafanya marafiki ili wasiendelee na hiyo hali. Leo tuliamua kuwafanya marafiki kwa sababu mwenzao kweli amekufa mazingira ya kutatanisha na mazingira ya kuumiza sana. Na tulipoamua kuwafanya marafiki kwa kuwasikiliza, nilianza kuwasikiliza toka tulipotoka mochwari asubuhi, niliwasikiliza maana walimtuma mwenzao kuongea na mimi, nikawaambia msiogope kabisa, leo tutaomba kwa ajili yenu. Na tumefanya hilo, na bila shaka kila mtu leo ana kitu cha tofauti ambacho kimepandwa kwa vijana wetu. Tunawapenda maana ni watoto wetu, ni Wakristo wetu wa kesho, ni wa kanisa la leo. Kwa hiyo tunatamani kuwaona wakiwa wameondokana na hizo tabia za vurugu.
Ulivyouliza kinachopelekea kuleta vurugu na kuzika na mikono kwenye misiba ni nini?
Changamoto kubwa wala hawana sababu za msingi, ni makundi tu ya wale hasa wanaotumia madawa ya kulevya kama bangi, pombe, ndicho kinachowafanya wachanganyikiwe. Lakini pia mazingira kule kuto kuheshimiwa na kuthaminiwa ndio kunako sababisha wafanye fujo. Lakini kama wakipewa nafasi wakaheshimiwa, wakathaminiwa kama watu, hawawezi kufanya vurugu. Wito wangu kwa wazazi ni toba na maombi kwa ajili ya watoto hawa, kwa sababu Mungu hawezi kukupa zawadi mbaya. Mungu siku zote anakupa zawadi iliyo njema. Ni wewe kuitengeneza ile zawadi iwe na manufaa kwako, lakini sio ukimlaani kweli hatakuwa wa maana, lakini ukimbariki, ukatamka maneno baraka kila siku kwenye maisha yake na ukamwombea na ukamwonyesha upendo, hata kawe mtu wa hovyo, atakuwa mtu wa maana. Ndio. Msiba umeenda kwa utulivu mpaka tunapozungumza hapa, hakuna vurugu yoyote. Tumeziona changamoto chache za wale ambao walikuja wakiwa wamelewa, lakini wenzao wengi ambao walikuwa hawajalewa wamewafunika, hawajawaruhusu kufanya fujo. Wamezika kwa kutumia beleshi, sio kwa mikono. Wamesikiliza utaratibu wa kanisa, wameshiriki ibada mwanzo mpaka mwisho, hakuna shida yoyote.